Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ah, yes, kwa mfano mbona Harmonize tena alikuwa anamtania juzi kati hapa bwana, ameenda Rwanda, ameanza kututiza pale Rwanda. Nikamwambia mimi bwana hata Rwanda mimi naenda tu bro. Akasema utakuja Rwanda, akaniambia utakuja. You see, so yes, mwisho siku hawa ni binadamu, nasemaga siku zote hawa ni binadamu. Kama inatokea kwamba kuna maanguko wameanguka, basi wataanguka, na kama kuna kuamka kuendelea tena wataendelea tena, hususan kuna upande wa mahusiano, si ndio? Upande wa mahusiano, kama wakiwa na jambo lao wakaona Gara B hapa ndo anafita, na kikweli yes, Kajala anatamani sana mimi siku moja nifanye harusi yake, ananiambiaga sana mimi anatamani sana, na kama tumeona kwenye hii episode ya kwanza anasema yeye ni mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano anapenda kuingia mazima mazima. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anatamani kuwa na mwenza, sema ndio hivyo, haijawa riski. So ikitokea hiyo riski anasema Gara B kabla hujastaafu uwepo. The same applied kwa Harmonize na kwa watu wengine pia, kwa sababu nimeona hata Marioo ameanza kunishtua shtua hapa. Sasa brother, ujiandae. Ujiandae na nini? Mbona mapema sana? Vitu kama hivyo, yeah.
Unaona kabisa okoto hili hapa kwa Marioo.
Yes, sasa mimi kiukweli okoto naliona. Ehe, sasa I don't know how serious are they? Hicho ndio kitu ambacho najiuliza, na kama kweli wako serious, I wish him all the best na I gotta be right here. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hivi Gara B wanachaji pesa tofauti kwa mastaa lakini pia na
Hapana. Tena nikwambie mastaa wakati mwingine inawezekana wasio na maokoto kivile. Kuna watu wana maokoto mtaani huko mwanangu, ache wewe. Famasiara lele. Yes, mimi niko too fair so long as siku ambayo unataka nifanye jambo lako na nafasi, basi rate yangu tutaishi nayo. Nakupa rate ndiko hivi, ishi tunaishi fresh.
Na Gara B ulienda Bukoba. Ilikuwa ni harusi ambayo, sherehe ambayo alialikwa major star kutoka Tanzania kwa maana ya Rayvanny. Kitu ambacho kwako wewe ni kitu cha kawaida, lakini kwa tasnia ya UMC ni big style. Hebu tupe picha ya tukio lilivyokuwa, ikiwa ilikuwa ni sehemu ya surprise, tukio ambalo liliendesha wewe.
Well, ni watu fulani kutoka Rio de Janeiro walijipanga vizuri, na tena ile ilikuwa wanaangalia mimi ratiba yangu mimi katika ratiba yangu ngumu. Kwa hiyo Gara B ni kila tarehe ambayo nacheki niko nimejaa. Ile shughuli ilifanyika Jumanne. Yeah, nakumbuka, na hiyo kutoka ratiba yangu mimi ilikuwa ipo loose. Kwa hiyo akasema tutafanya hiyo hiyo. You see, so kwa kuwepo Rayvanny pamoja na Saida Karoli, alikuwepo Bushoke, alikuwepo Prince Mujuma Muumini, alikuwepo kuna Kakao Band ilikuwepo pale, alikuwepo kuna wasanii wengi sana ise. So ni kuonyesha tu kwamba jamaa amejipanga na mimi I was there kufanya kazi yangu. Wajamaa walijipanga kikweli, walijipanga kwa sababu imagine hata ule ukumbi ni kwamba baba wa bi harusi aliandaa ule ukumbi kwa ajili ya shughuli ya mwanae. Kwa ukumbi ulitengenezwa officially kwa ajili ya ile shughuli. So you can imagine hapo hao tumejipanga kiasi gani. Wapa kabisa ile shughuli ilivyoenda, we can tell kwamba watu unavyoingia getini pale, unavyoingia ukumbini, unafika kwenye chakula. Kwenye chakula ukienda kukaa hapo bi harusi hajaingia bro. Yani issue ya chakula, na kama ukimaliza kula unataka kurudi, enda karudi kale. Mezani una mzigo wako pale, vinywaji unachokunywa kipo pale. Tena sio viwili, vinne vinne, si vitano vitano. So watu walijipanga na shughuli kama zile kama vile na inapendeza sana. Kwa hiyo hakuna ratiba maalum ya kula. Sababu ukiingia unakula na muda wote unachukua chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani tu, vibe, vibe, vibe over everything.
Sawa, ndio kitu ambacho nimesema kwamba kuna watu nje wako vizuri ukitofautisha na watu ambao ni watu maarufu, sisi tunachukulia kwamba wao wanapata mzigo zaidi. Wewe kwenye kuweka rates, kikubwa ambacho unazingatia ili uweze ku make sure kila mmoja amepata huduma ya MC Gara B, kwa sababu ni MC ambaye kwa kweli kwa Tanzania ukisherehesha shughuli yake mtu anajisikia kwamba yes, kweli hii ilikuwa ni shughuli.
Well, nazingatia kwa mfano idadi ya watu. Sawa, ukiwa na watu wengi, nazingatia distance, si ndio? Kama kutoka hapa kwenda Bukoba, kwenda Kahama, you see distance pia nakuwa nazingatia. Lakini pia nazingatia aina ya shughuli, kwa sababu kuna social, kuna corporate.
Unajua, kwa hiyo kuna ni vitu ambavyo unakuwa unavizingatia kwenye kuweka ile rate kwamba bwana maokoto hapa anaishi hivi.
Okay. Sasa kama hivi tumeshaanza kuona dalili za kwamba Harmonize amepata mchumba kutokea Kitu ambacho kidogo ni umeshafanya sherehe yote nje ya nchi?
Rwanda. Of course nishawahi.
Imetokea kama hii, kuna package yake pia. Flight, presidential suite pia, maji hoteli. Kwa nje ya nchi inakuwaje ukilinganisha na Tanzania?
Yes, of course lazima kuwe na flight. Kwa mfano kama ni nje nchi ambayo inahitaji mambo ya passport sijui nini visa you see, kwa hiyo lazima mteja anakuwa anagharamikia habari ya visa, anakuwa anashughulikia visa, anakuwa anashughulikia usafiri, accommodation ya kule, unajua, and of course inatakiwa iwe standard ambayo inalingana na hadhi ya Gara B, unajua, yes, isiwe kinyonge, you see, so hivyo unakuwa unazingatia pia. Na hiyo sio tu nje ya nchi, hata hapa hapa, hata mkoani unavyoenda lazima kuna usafiri, utaendaje, utafikia wapi, you see, kwa lazima mteja unakuwa mnaonekana wazi vizuri, unakuja unafanya na nashukuru tu wateja ni waelewa sana, yani wakishamtaka Gara B hilo habari ya Gara B utalala wapi sijui nini, waga sio shida zao, baada ya Gara B aje asimame hapa alafu fresh.
Sasa hivi ushapita level ya basi. Kwenye level ya basi huko MC Gara B ameshapita.
Yani kwenda kupanda usafiri wa barabara. Hapana kiukweli. Da, sababu nitoa hapa unipeleke labda kama Morogoro nita drive, Morogoro nita drive. Dodoma ndege zinafika. Kwa nini ni drive? You see, kwa sababu unakuta mimi nina shughuli leo, kesho, kesho kutwa, si ndio? Kwa hiyo leo niko hapa, kesho niko mkoani, si ndio? Kesho kutwa nitakuwa nirudi. Sasa mwanangu, barabarani sio kweli, tushavuka huko. Nashukuru sana. Thank you guys. Asanteni sana. Jamani, shukrani.
Kuhusiana na shemeji yetu. Alafu umesikia kwamba H Baba anasema jamani tukutane kwenye ICU, maana H Baba akasema yule ni wa kwake, wa kwake mpaka wa kwake tena.
H Baba anasema kwamba Harmonize ana tabia ya kuchukua mashemeji zake.
Sasa H Baba naye sasa si ndio H Baba, Harmonize ndo anaitwa marenji jamani. Harmonize si ndo anaitwa mabata.
Lakini kitendo cha kutoka mbele ya wanaume wenzio ukasema fulani amenichukulia, tayari unaonyesha udhaifu wako, tayari unaonyesha udhaifu wako.
Unafuatilia PTV Tanzania